القلوب برحمة الرحمن، رتل وزد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. واحفظ من القرآن في أجزائه، وابرز وكن من حامل القرآن.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 ninasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye Kumbe ametuita sisi watoto nini?
2:1. Ndio. Kama hawa nini? Lakini ndio nani?
Wadogo.
Ndivyo hivyo 11:25 tumpipu huyo.
11:25.
Vitu zingine ukiongea unajua ni kina nani wako hapa wametulia. Teremka chini.
Wakati ule Yesu akajibu akasema,
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba,
nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi,
Bwana wa mbingu na nchi,
kwa kuwa mambo haya uliwaficha watu wenye hekima na akili,
kwa sababu haya mambo yalifichwa watu wenye hekima na akili, wakafunuliwa.
ukawafunulia watoto wachanga
Kumbe sisi ndio tumebeba haya mambo, sisi watoto nini?
wadogo.
Hao wenye hekima na akili hawana nini? Unajua kuna kitu ambaye kwamba alikuwa anarudia rudia hapa, Waislamu hawajasoma sana. 4:10 wa Wakorintho wa kwanza, tafuta vuta hiyo 4:10, piga vitu.
4:10 Wakorintho wa kwanza.
Alafu mamlaka sasa anataka kuondoa. Sisi hakuna shida na mamlaka, mada inayojadiliwa hapa, wewe weka mada ya mamlaka siku nyingine tutakuja kujadili, hatujadili mamlaka hapa. Piga vitu wewe.
Sisi atu wapumbavu,
Sisi wa Kristo nani wa Kristo ina mikono? Wa Kristo mikono juu. Sisi
atu wapumbavu.
wa Kristo wa وليا إذا عملته وجدته مليا وإذا آهدته وجدته وفيا فتراه من بحر جوده تملأ الأرض ريا ونظرة بعينه تسير الكافر وليا. ثم الصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وقرة عيوننا محمد رسول الله. Ama kwa hakika shukrani za dhati zinamstahiki Mola muumba wetu Mwenyezi Mungu Allah, na sina budi kumtakia sala na salamu na maamkuzi zimwendee kiongozi wa umma huu, mtume wa ulimwengu mzima, kiongozi wa zama hizi za sayansi na teknolojia, mtume ambaye kwamba wanaomkubali na wanaomtambua ni wasomi, wanasayansi, na mpaka sasa hivi watu wa dini yote wanamkubali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asiyemkubali Muhammad sio kipenzi wa kitabu, ina maana hasomi sana, na ali zake na sahaba zake na wote ambao kwamba watafuata mwenendo wake. Nafikiria mada ambayo kwamba iko mbele yetu, nani mtume wa ulimwengu mzima? Hii ni swali kwa wenzetu, kwetu sio swali, iko bayana, lakini kwa wenzetu ndio wanauliza ni nani. Sisi tayari tuko naye. Kwa hiyo kwetu sio nani mtume wa ulimwengu mzima, kwetu ni Muhammad, ni mtume wa ulimwengu mzima, lakini kwa sababu wenzetu wameuliza, hatuna budi kuwajibu. Sasa nafikiria mimi sitaki nitoe maandiko mengi. Qur'ani inamtambua Muhammad kama nani? 34:28 Qur'ani. Kezaban arabihe, Wahindi wanasema kezaban arabihe kitabu kaptepe, yani haina shaka kabisa. Piga vitu mwanangu,
Qur'ani 38 ngapi mwalimu?
twende 34:28 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Je, tuwajalie wale walioamini na kutenda mema.
Ehe. Ehe, 34 34:28 Qur'ani 28.
34:28.
Naam.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe. Naam.
Na hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote.
Hatukukutuma, hatukukuleta ila kwa watu wote. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kwa Muhammad, kwanza aya kwanza inasema kaletwa kwa watu wote, wala labda mtu asielewe kwa watu wote ni Mungu anakusudia nini. 21:107 Qur'ani, 107 Qur'ani.
21:107 Qur'an inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Piga vitu mwanangu.
Na hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Labda hapa pia wenzetu wasielewe kwa nini Muhammad amekuwa kuwaje rehema. Piga tanbihi.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad.
Naam. Yaani kila Musa ambaye kwamba Musa tunamkubali, Isa Yesu tunamkubali, tunamjua zaidi ya Wakristo, kina Daudi na Suleimani, wote hao mitume waliomtangulia Muhammadi.
Kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
Kila mmoja alipewa kabila yake na taifa lake tu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Mtume Muhammad jemedari wa Mwenyezi Mungu, kiongozi wa umma peke yake ndio aliyepewa utukufu wa kupelekwa wote.
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Hiyo ni ya kwanza. Ushahidi wa pili, Muhammad kazaliwa katikati ya dunia, center of the world, kiini cha dunia. Na hii sio ushahidi wangu, nitakupa ushahidi wa wanasayansi. Zaidi ya wanasayansi wanne wamekuja kujua kuwa Maka iko katikati ya dunia. That's why wameita Middle East, wangeita center of the world, watu wangejua Muhammad kazaliwa katikati ya dunia. Na anazaliwa katikati ya dunia ili aonye watu walio Maka na pembezoni mwa Maka. Abdallah Farsi rahimahullah, 42:7 Quran. Piga vitu mwanangu. Naam.
42:7 Qur'ani inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam. Safi.
Inasema na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili uwaonye watu wa Makka
Nini? Na namna hivi kabisa, ili waonye watu wa Maka.
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
Kuna Maka na kuna zile zilizo pembezoni mwa Maka,
nao ni ulimwengu mzima.
naye ni ulimwengu mzima. Kwa hiyo Muhammad kazaliwa katika dunia na kaletwa katumilia katika dunia ili aonye watu wa mama mji Maka na walio pembezoni mwa Maka. Sasa mimi nasubiri mtu akuje na sura ya 5 aya 92 ama akuje na 26:204 wa anzur ashirataka alaqrabin. Mimi nasubiri tu. Sasa nikielekea kwa Yesu bin Maryam, tunampenda na hakuna mtu anayempenda Yesu zaidi ya Muislamu. Hakuna mtu anayemtambua Yesu zaidi ya Muislamu, na hakuna mtu anayemkubali Yesu zaidi ya Muislamu. Sisi tunamjua, tunamtambua na tunamkubali. Ndio maana mimi hapa niko mbele yenu naitwa Isa Yesu. Sasa mshukuru sana mmekutana na Yesu mwenyewe hapa. Kwa hiyo Yesu, somo yangu sasa nafundisha Yesu tunamkubali, lakini kazi yake Mungu anasemaje? 3:49 Qur'ani,
3:49 Qur'ani inasema
wa rasulan ila bani Israil. Ehe,
3:49, mwalimu inasema hivi Qur'ani, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
naam, inasema nini? Ehe, na atamfanya. Qur'ani imekomea hapo kuwa ni mtume. Tena tunaamini alipatikana kwa njia ya miujiza na alifanya miujiza nyingi, lakini kazi yake inakomea huko Israeli. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ahadi ya Mungu. Sasa funga Qur'ani, weka Qur'ani kando. Matendo ya Mitume 13:23, piga vitu.
Matendo ya Mitume 13:23, mkononi wangu 13:23 inasema katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi,
13:23. Ehe, mkono wa paka. Naam. Safi. Naam. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
yaani Yesu kama alivyoahidi.
Yaani kwa hiyo ahadi ya Mungu ilikuwa waletewa Israeli mwokozi, na Mungu hakuvunja ahadi yake, aliwapelekea Israeli mwokozi kama alivyoahidi. Sasa wewe njoo utapetape utueleze wapi Mungu alivunja ahadi. Ya pili, ujue Yesu mtoto wa Mariam alitumwa huko, ilikuwa ndio ahadi ya Mungu. Kitu ya pili utapata mtu anakuja na kutolea Luka 10:11. Piga 10:1 hapo. Kwanza nipitie hapo.
Luka 11 inasema hivi mwalimu, 11 kitabu cha Luka.
11. Nini? Safi.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji
Ehe. Baada ya hayo. Ehe. 70. Ehe. Utapata Yesu aliyekaa ahadi na wengine 70 akawatuma katika mataifa. Malizia andiko.
na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Na kila mahala. Kwa hiyo Yesu aliwatuma wanafunzi sehemu ambayo kwamba alikusudia kwenda. Sehemu aliyokusudia kwenda ni 10:5 kitabu cha Mathayo 15:10-25. 15:10-23. Piga vitu.
10:5 kuendelea hadi 23 inasema
Naam. Wapi Yesu alikusudia kwenda? Naam.
hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Hao thenashara. Huko katika njia za mataifa msiende,
wala katika mji wote wa Samaria msiingie.
na katika njia za Wasamaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea ya Israeli.
Afadhali shikeni njia wa nyumba. Huko ni Yesu ambaye aliwatuma. Dakika 5 inatosha kutoa kanisani na kuleta msikitini na kufanya utawadhe upate nuru ya uso.
10:23, piga vitu wewe.
Lakini watakapofukuza katika mji huu,
Naam. Watakapokufukuza katika mji huu.
kimbilieni mwingine, kwa maana ninawaambia, ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adamu.
Naam. Safi. Hata mwalimu Yesu amerudi.
Wapi?
Question mark ya pili. Nimeweka ya kwanza wapi Mungu alivunja ahadi, ya pili ndio hiyo. Sasa ya tatu nataka ni, unajua hao wenzetu wa tabu. Kwanza 15:24 kitabu cha Mathayo. Naam.
15:24 Mathayo.
Nitoe andiko la mwisho alafu sasa niguse nitie mashimo yangu mimi mwenyewe kama Yahya, sina kifua, sina haraka, niweke mashimo yangu. Unajua huyu mwanangu bwana. Siwezi kutumia gia tano bwana, sijui unaelewa? Nitatumia tu gia ndogo mwanangu. Huyu kijana wetu huyu ananijua, tunakuwa na yeye, tunakuwa na Muisraeli wakati mwingine. Piga vitu mwanangu.
Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana,
Ehe. Bwana.
Bwana unisaidie.
Safi.
Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Yesu akajibu akasema, ehe. Naam. Rudi 24.
24 nasema, akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akajibu, sikutumwa. Tulia, huyu ni mkweli. Sasa mtu aje aseme huyu Yesu, Yesu ama Isa bin Maryama Rasulullah, huwa kadhib, ni mwongo. Huyu anasema hapa sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea. Sasa angalia, sasa nataka niweke mashimo yangu uko hapo, upo mwangu.
Ipo kabisa.
49:6 kitabu cha Isaya. Fanya haraka.
46
49:6.
49:6.
Nachimba mashimo yangu kwanza alafu nikae chini.
Isaya mwalimu.
Kwa hiyo tumepata ni ahadi ya Mungu, tumepata Yesu anasema mwenyewe. Sasa wewe kuja sema Yesu ni mwongo, hakuna ahadi hapo na upo ili injili ifike hapa, Yesu asharudi, labda ulimuona wewe peke yako, si hatujamuona. Sasa mimi nishika mashimo. Sasa piga vitu haraka haraka, 49:6 kitabu cha Isaya, fanya haraka.
Inasema hivi mwalimu, 49:6.
Nini? Ehe.
Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa
Ehe. Ni neno ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu
mtumishi wangu ili kuzindua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa.
kuziinua. Safi. Ehe. Naam.
Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa.
Zaidi ya hayo utapata mtu anakuja kupita hii njia, hasa hata ni block na kutoa ili uwe nini?
Nakutoa ili uwe nuru ya mataifa.
Ili uwe ya mataifa. Sasa angalia reference inakupeleka wapi?
Reference Isaya, Luka 2:32.
Reference Luka, safiri hapo tunafunza sasa ni shule.
Luka 2:32.
Inamaanisha nini? Piga vitu.
Napiga mwalimu 2:32.
Luka 2:32.
Nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa
Nuru. Unaposikia ile andiko linasema nuru ya kuwa mwangaza ya mataifa, maana
na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
utukufu. Kwa hiyo ndio andiko inamaanisha. Kwa hiyo hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili upo mwanangu?
Ipo
Luka kitabu cha Luka hapo 46:2.
Luka 46:2.
Kwa hiyo ukikuja kupitia huko kwenye Isaya hata mimi nasubiri tu
Luka
kitabu cha Luka, ama hata niweke kiporo hiyo, nitarudi baadaye. Kwa hiyo ukiangalia andiko iko wazi kabisa. Hii imefunza Muhammad kwa walimwengu mzima, Yesu kwa wana wa Israeli. Sasa mimi hapa sitaki kuweka vitu vingi, nimeweka kiporo tatu peke yake. Sasa wewe njoo, andiko ya Qur'ani iko wazi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka bayana. Na Yesu mtoto wa Maryam sisi tunamkubali. Nikimalizia nikaa chini, Qur'ani 758 ya Qur'ani.
Qur'ani 758 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Niketi chini. Naam. Nini? Ehe.
758 mwalimu, inafika tu saa hii.
Safi. Naam.
Nyang'anyi nayo. Inasema 758.
Ehe. Hapa anawaambia ya ayuha nasu inni rasulullahi ilaykum.
Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ehe. Nabii Muhammad, enyi watu. Haya, hiyo ndio Qur'ani. Muhammad katumwa kwa watu wote. Yesu tunampenda, tunamkubali, tunaamini alikuwa mtume wa Mungu, lakini kazi yake yeye ni governor tu. President ni Muhammad.
Asante.
Kubali kusilimu mwenyekiti, wewe ni mweusi kama tutakuita Bilal bin Rabah.
Asante, asante. Okay, asante.
Alafu na mwenzako tutamuita Gaddafi ibn Osama.
Okay, asante. Haya, asante, asante mwalimu.
Tukaribisha Mwalimu Titus naye aweze kuingia kwa jukwaa atueleze.
Mwokozi, yani na kwa hivyo akasema katika kusoma andiko hilo, Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli peke yake, lakini hakumalizia andiko.
Yaani Yesu. Naam.
Soma aya 46.
46 pale pale Matendo ya Mitume linasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linenwe kwenu kwanza.
Ndiyo. Paulo wakasema ndiyo. Ilikuwa ni lazima neno la Mungu linene kwenu wana wa Israeli kwanza.
Inaendelea ikisema, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
Ndiyo. Kwa sababu wana wa Israeli wamelisukumia neno la Mungu mbali.
na kujiona nafsi zenu kuwa hamstahili uzima wa milele, angalieni tuwageukia mataifa.
Ndiyo. Tazama. Ndiyo. Mataifa. Kwa hivyo wana wa Israeli walipokataa waligeukia kina nani?
Mataifa mkoani, taifa, taifa.
Kenya ni taifa, Somalia, Uganda. Hii mbona aliogopa kuambia watu waelewe?
Haya, msiba.
We vipi? Kwa hivyo tumemalizana hapo.
Naam, naam,
Alafu mwalimu alisoma hivi, amesoma Isaya.
naam. Isaya
Yule jamaa anachekesha. 49:6.
49:6.
Ndio, kwa hivyo kwa mara ya kwanza Waislamu wanakiri Yesu alitabiriwa na waliotangulia. Wapi Muhammad alitabiriwa kwenye Biblia? Sasa ndio tuweke sawa.
Naam,
Soma 49:6.
49:6 Isaya.
Ndio.
Naam, asema hivi, ni neno ndogo sana wewe kuwa mtumishi wangu
Naam. Asema hivi. Ndio. Wewe kuwa mtumishi wangu wewe Yesu.
ili kuziinua kabila za Yakobo
Kwanza ainue kabila za Yakobo, yaani Israeli,
na kuwarejeza watu wa Israeli
na kuwarejesha watu wa Israeli.
waliohifadhiwa.
Ndiyo.
Zaidi ya hayo
Tulia kwanza. Kwa hivyo kwanza ainue kabila gani?
Israeli.
Alafu zaidi ya hayo, zaidi ya wana wa Israeli. Hiyo ni Kiswahili kepesi.
Naam.
Zaidi ya wana wa Israeli afanye nini? Endelea kusoma.
Inaendelea
Ndiyo.
ikisema, zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru ya mataifa,
Zaidi ya hayo, ndiyo. Sasa zaidi ya hayo nitakutoa uwe nuru ya mataifa.
ya mataifa.
Si taifa la Israeli sasa, mataifa ikiwemo Saudi Arabia. Endelea.
Inaendelea ikisema, upate kuwa wokovu wangu
Ndiyo. Upate kuwa wokovu wangu lini?
hata mwisho ya dunia.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu kuna Yesu mweusi hapa. Mwalimu akasema hivi, alisoma 42:7, alafu akasingizia wasomi wameita kule Palestina at Middle East.
Naam. Naam. Naam.
Akasema hapo ndio katikati ya ulimwengu. Sasa wacha tumuulize, wacha tukufundishe na Biblia. Wewe Mungu jisemee, wachana na Farisi, maana alisema ni Farisi.
Naam.
Mungu unasemaje katikati ya ulimwengu ni wapi? 5:5 Ezekieli.
5:5 Ezekieli inasema, haya naipata hapa.
Ndio. Aha. Ndio.
5:5 Ezekieli, andiko inasema, Bwana Mungu asema hivi,
Inasemaje? Sasa hawa si wanasayansi wanasema, ni Bwana Mungu anasema hivi,
huu ndiye Yerusalemu, asikize, nimeuweka kati ya mataifa,
huu ndio Yerusalemu. Anasikia kweli? Yerusalemu imewekwa wapi?
kati ya mataifa.
Sasa si wanasayansi wanasema, ni nani anasema?
Mungu mwenyewe.
Haya, kuja useme huyu Mungu amesema uongo, watu wakuchekelee vizuri.
Msiba.
Sasa hapo Yerusalemu kuna nini? Hebu sasa tumuulize Yesu.
Naam.
4 alisoma 17:2 kwanza kitabu cha Yohana. 2 Yohana.
17:2.
Tumuulize Yesu kwanza, maana leo muda mchache, acha tumuulize Yesu kidogo, tutakuja kwa mama ni baadaye.
Haya, 17:2, kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Ndio.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Yesu anasema kama vile alivyopewa mamlaka juu ya wote wenye nini?
Mwili.
Hebu nione wenye mwili. Hawa, wekeni chai chini tuone. Endelea.
Inaendelea ikisema, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awe uzima wa milele.
Ndio. Ili wote wenye mwili. Kumbe Yesu
Ana
Sasa wakuja tuambia hapana, kuanzia leo mimi nimetengenezwa na mbao, sina mwili, ili tukuelewe.
msiba.
Lakini kama ana mwili, kiongozi wake ni nani?
Ni Yesu.
Yesu Kristo. Aya 18 hapo.
18 18 17 18 inasema hivi Biblia Takatifu, kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni,
Ndio. Ndio. Yesu anasema kama vile ulivyonituma wapi?
mimi ulimwenguni, vivyo hivyo naliwatuma hao ulimwenguni.
Vivyo hivyo ndio na watuma hawa ulimwenguni.
Naam.
Na Kenya ni mojawapo ya taifa ulimwenguni.
Amen.
Kwa hivyo usishangae kwamba tunamhubiri Yesu leo. Sasa mwalimu, sasa tumeona kwamba Yesu amejisemea ametumwa wapi?
Naam. Ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Naam.
Sasa tuulize Muhammad, wewe ulitumwa wapi?
Muhammad.
Sawa mwalimu, eh?
Naam.
Mambo tumemaliza. 26:214 ambayo aliitaja.
Haya.
26:214.
26
Ndio.
mia ngapi?
214.
214.
Ndio.
Haya, nimeipata.
Aha.
Inasema
Alafu anakula makiri kwa kuenda mbele. Aha.
haya, na uwaonye jamaa zako
Muhammad anasema na uwaonye jamaa zako.
walio karibu nawe.
Muhammad anaambiwa uwaonye jamaa zako walio karibu. Sasa wao pia kuja watuambie ili wamhubiri Muhammad hapa Kenya.
Naam.
Sasa lini Allah akatangua ahadi ya kuambia waache kuwaonya watu walio karibu nao? 36:6 kitabu cha Qur'ani.
36 ngapi?
Aliniambia mitego, sasa sisi tunao mengi, weka tatu na kupatia sita.
Haya, 36:6 mwalimu.
36:6. Ndio.
Haya, inasema hivi, tunasema ili waonye watu
Inasema nini? Aha. Muhammad anaambiwa ili uwaonye watu
ambao hawakuonywa na baba zao,
ambao hawakuonywa na baba zao.
yaani wazee wao, basi wao wamekuwa wenye kughafilika.
Ndio. Basi kwa hivyo Muhammad anaambiwa uwaonye watu wasiojiwa na muonyaji. Lakini kila taifa ilikuwa imepata muonyaji. Sawa mwalimu, eh?
Naam, naam.
35:24 Qur'ani. Tuambie kila taifa ilikuwa na muonyaji. Sasa wao alitumwa kwa Waarabu ambao hawakuwa wamepata muonyaji, na ni kwa jamaa zao, si Waarabu wote, maana Waarabu walipata Injili na Mtume radhiallahu anhu ambaye anaitwa Paulo.
35 ngapi?
24.
24 mwalimu.
Ndio.
Inasema bila shaka sisi tumekutuma, kwa mabano tumekuleta kwa haki, ili ubashiri na uonye,
Ndio. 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 Ili ubashiri, Muhammad anaambia umetumwa ili ubashiri na uonye.
na hakuna taifa
Na Allah anasema na hakuna taifa chini ya hii ardhi mbingu.
lolote ila alipita humo mwonyaji.
Ndio. Ila kumbe kila taifa ilikuwa imepatiwa muonyaji, kama mwalimu, eh?
Naam,
Lakini Muhammad akatumwa kwa jamaa zake ndio kwa amepata waonyaji aliyo karibu naye, yani anti, anko, unaona eh?
walio karibu naye. Naam,
Au ndio alitumwa aonye. Sawa mwalimu.
naam.
Sasa tunathibitishaje kwamba alitumwa kwa Waarabu? 41 44 Qur'ani.
41 44 Qur'ani.
44 Qur'ani. Ndio.
Hii ni ya kwake.
Aha.
Inasema hivi 41 44 inasema, na lau kama tungaliifanya Qur'ani kuwa lugha isiyo ya Kiarabu,
Ndio. 44. Ndio. Na lau, yaani kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angeifanya Qur'ani kwa lugha ambayo si Kiarabu, wangesema nini?
wangalisema kwa nini aya zake hazikupambanuliwa?
Ndio.
Lo, lugha isiyokuwa Kiarabu
Lo, lugha isiyokuwa ya Kiarabu, yani Kikinku, na mtume Mwarabu, ingekuwa ni mambo gani haya?
na mtume Mwarabu, mambo gani haya? Sema, hii Qur'an ni uongofu na poza kwa wale walioamini.
Sema. Ndio. Basi kwa hivyo kumbe alitumwa kwa Waarabu, ndio sababu mtume Mwarabu kwa watu gani?
Waarabu.
Sasa hawa ni Waarabu. Hapa kuna mwaona na Mwarabu hapa.
Amna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
wa inna ilaihi raji'un.
Okay, asante mwalimu, dakika zako zimeisha.
Haya.
Tutapeana upande huo mwingine dakika 7 tuendeleze na mada.
Alafu hiyo maiki yako mchungaji na ngorota kanisani hamna maiki. Hatari sana, hii ni ufilisiko mkubwa. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Rafaeli ananiangalia vibaya kadi mimi mfanya au Mkristo. Sasa nimemsikiliza mwalimu Titus. Kweli alikuwa katika msingi wake ni kulingana na pale ujuzi wake umefika. Katika msingi wake wa mada amekuja kwanza kuleta maneno ya Paulo akayafanya ni ya Yesu. Hapa twawageukia mataifa aliyesema haya maneno katika Matendo alikuwa ni Paulo, sio Yesu. Alafu tena tukirudi katika mataifa yanayotajwa katika Isaya 49:6, sio dunia mzima. Na katika kitabu alichosoma Zakaria 5:5 ati Yerusalemu iko kati ya mataifa, sio kati ya mataifa. Mataifa yapi? Yale yale ya Israeli. Twende Ezekieli 2:3. Mataifa hapa Israeli, bwana mkubwa, sio taifa. Israeli ni mataifa. Kama ukujua basi ujue. Twende
Ezekieli 2:3.
2:3 Ezekieli.
Akaniambia, mwanadamu, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli
Akaniambia mwanadamu, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli na kwa mataifa.
na kwa mataifa wanaoasi,
Kumbe wana wa Israeli ni mataifa wanaofanya nini? Kumbe Israeli sio taifa bali ni nini?
mataifa. Mwalimu,
Kwa sababu Mungu alipomuita Israeli Israeli alimwambia nini? 35:11 kitabu cha Mwanzo.
35:11 Mwanzo inasema hivi.
Ndio Yesu anabaki pale pale Israeli. Wewe unataka awe mtume kwa dunia mzima. Kama ni Yesu wa Mkenya tuko naye hapa, ametoka Wajir. Yesu kutoka Wajir yuko hapa. Teremka chini
35 ngapi mwalimu?
35:11.
11.
Ndio Mungu akamwambia,
Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke,
mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke,
taifa na kundi la mataifa watatoka kwako.
taifa na makundi ya taifa yatatoka kwako. Kwa hivyo Yakobo amebeba mataifa mengi, na Yakobo anaitwa nani?
Taifa Israeli kabisa.
Israeli. Sawa, sio Israeli ni kundi ya mataifa, sio taifa. Msomaji, kaja kamng'oa Muhammad kwa Yusufu hapa, akapeleka Muhammad Warabuni, kwa sababu anaambiwa na uwaonye jamaa zako wa karibu.
Mwalimu,
But akasahau kwamba Muhammad, kwa sababu alitumwa kwa center of the world, alikuwa aanze na wale Waarabu alafu amfikie Yusufu. Sikiliza vitu sasa, Muhammad anakuja Mukuru kwa Ruben 62:2 Qurani.
62:2 Qur'ani inasema hivi mwalimu, 62,
Wang'ang'ania Yesu atasema sikujua, sikuwajua nyinyi kamwe, ondokeni kwangu nyinyi mlio laaniwa. Maana Yesu ametumwa huko Israeli, ni Aaron Shalom. Teremka chini.
yeye ndiye aliyeleta mtume
Yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyeleta mtume.
katika watu wasiojua kusoma,
Ndio hao Waarabu ambao uliwataja ndio waliletewa mtume. Watu wasiojua kusoma walikuwa ni Waarabu. Teremka chini.
anayetokana na wao
Na huyo mtume anatokana na hao Waarabu pia, huyo mtume ni Mwarabu. Teremka chini.
awasomee aya zake na kuwatakasa
Awasomea aya za Mwenyezi Mungu na kuwatakasa na kuwafunza kitabu na hekima na elimu zinginezo.
na kuwafunza kitabu na hekima na elimu nyinginezo.
Ndizo hizi sasa tunafundisha hapa, tumesoma kwa Muhammad.
Na kabla ya haya walikuwa katika upotevu ulio dhahiri,
Na kabla ya haya Waarabu walikuwa wamepotea wakiabudu Lata, Uza na Manata kabla ya kuja Muhammad. Teremka chini.
na amemleta
Na kando na kupelekwa kwa Waarabu, huyu Muhammad Mwenyezi Mungu anasema amemleta
kwa wengine miongoni mwao
kina Yusufu hapa Wambogo, kwa wengine miongoni mwao
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu kuja nyuma.
nao tulio kina Wambogo tumeletewa nani?
Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Msomaji, je, injili ya Yesu ilifaa kufundishwa hawa?
Mwalimu,
Hapa kuna Wakisii, kuna Wajaluo, kuna Wakalenjin, yani Wakenya kijumla, tukiongeza na mchungaji hapa. Je, Yesu ama injili ilifaa ifundishwe kwa hawa?
Twende katika 11:19 Matendo. Alipip tunamalizia. Teremka chini.
11
Matendo ya Mitume 11:19.
11:19 inasema hivi:
Ndio nakuta Mkikuyu anang'ang'ana, Yesu ni wangu wa uzima wangu. Unalazimisha. Hii ni kulazimisha. Unaenda atuweke ni wako na hinya. Ndio unakuta kwa sababu wamemtaja Yesu na kumwangalia sana. Mwaka 2000 waliletewa Yesu Kawangware. Alikuwa Yesu Muhindi. Teremka chini.
basi wale waliotawanyika kwa sababu ya ile dhiki iliyotokea kwa habari ya Stefano, hata Foinike, Kipro na Antiokia, wasilihubiri lile neno
Ndio. Ehe. Walisafiri. Ndio. Ehe. Ndio. Wasilihubiri lile neno isipokuwa.
ila Wayahudi peke yao.
Kwa hivyo neno la Yesu lilihubiriwa kwa kina nani?
Wayahudi peke yao.
Alafu hapa Yahya alitaja kitu, alisema Yesu ni gavana. Wewe leo kama uko na Biblia ya Kizungu, soma kitabu cha 2:6, kitabu cha Mathayo. Mimi nasoma ya Kiswahili. Kizungu Good News inasema he is the governor of Israelites. Yeye ni governor, sio rais. Na unajua magavana hata wanatiago ndani. Teremka chini.
2:6 Mathayo
2:6.